Mungu akubariki sana Glory kwa neno zuri zuri sana ambalo Roho Mtakatifu amekuongoza kulipanga na kuliachilia. Na tumeenda kujifunza vikwazo vinavyosababisha mtu kuacha Injili. Amen. Amegusa vichache. Amegusa vichache lakini vya maana sana. Kama uoga. Siogope watu watasema nini, ameshaeleza. Watu watakuonaje? Aliyekufia msalabani ndio umfikirie huyo atakuonaje, sio watu. Amen. Mtu mwingine unakuta imani imeshuka eti kisa maneno ya watu. Yatakusaidia nini? Yatakusaidia nini? Wamekuchagua watu, walikufia msalabani watu, walifufuka kwa ajili yako, walikukomboa watu, wamekuandalia uzima wa milele watu, hawana chochote watu. Lakini Mungu anasema Yeremia, na alikuchagua tangia tumboni mwa mama yako. Mungu ndiye anayechagua watu. Aliyemchagua Yeremia amekuchagua pia wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yeye anasema mimi ni mtoto. Anasema no, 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 wewe sio mtoto. Na Yeremia alikuwa ni mwovu. Biblia inasema Mungu akamtakasa. Hata wewe sio mwovu, wewe una hasira, wewe ni mgomvi, wewe ni mzinzi, wewe ukoo wako pengine ni wa kichawi, wewe una shida mbalimbali, lakini neno la Mungu linasema Mungu alimtakasa Yeremia kutoka kwenye kila uovu ili awe mtumishi wake. Hata Mungu anakutakasa wewe, usikumbuke yale, yasikutie woga yale, uweze kujua kabisa Mungu amekuchagua na anakutakasa. Asante sasa kwamba iko damu ya Yesu tunapoitia inatakasa. Ya kale yanapita, tazama yanakuwa mapya katika Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si kama kuna mtu mmoja anapokea hilo neno. Haleluya, haleluya. Amen, amen. Lakini amesema makundi, yale makundi ambayo hayakuletei faida, achana nayo. Achana nayo. Yale makundi ambayo hayaambatani na hatima yako ya maendeleo yako ya kiroho, achana nayo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukakwama kupitia hayo. Na watoto wanaharibika kupitia makundi mabaya. Wazazi, unapoona mtoto yuko kwenye makundi mabaya, hakikisha unamtoa kwenye hayo makundi hata kwa fimbo. Kwa sababu fimbo haiui, fimbo inamsaidia mtoto akaifuata njia. Biblia inasema usimnyime mapigo mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Tenge mbali, makundi yanaharibu kabisa. Haleluya. Kwa hiyo mtu kila siku anaongelea jambo hilo hilo, ulevi, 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 wataacha kusema onja kidogo. Wanaongelea uzinzi, uzinzi, wataacha kusema zini kidogo. Wanaongelea wizi, wizi, wataacha kusema iba kidogo. Makundi yale yanaweza, kitu unachokisikia mara nyingi kinakujengea imani. Lakini ukiwa unasikia neno la uponyaji mara nyingi utagusa uponyaji. Ukiwa unasikia kuomba kila mara utapata nguvu ya kuomba. Ukiwa unasikia neno la uweza kila mara utataka uweza utembee pamoja na wewe. Ukiwa unasikia kila mara ujazo wa Roho Mtakatifu kila mara utatamani nguvu za Mungu zitembee pamoja na wewe. Kwa hiyo makundi mabaya yatakupa usikie. Sasa unasikia nini? Unasikia kibaya. Uachane na hicho kibaya. Tafuta yale makundi ambayo yanaendana na ile kiu yako ya ndani, ili upate kupata kitu sawa sawa na Mungu alivyokikusudia kijengeke juu ya maisha yako. Haleluya. Amen. Mtu hawezi kukuokoa ila Mungu anaweza akakuokoa. Kwa hiyo makundi haya yote ukitenga nayo itakusaidia sana. Lakini amezungumza juu ya kazi. Amen. Mtu wa Mungu asiyefanya kazi asile. Kazi, ukiifanya kazi kwa bidii, mtu wa Mungu utapata heshima. Ukifanya kazi kwa bidii, kazi itakutambulisha. Ukifanya kazi kwa bidii, kazi itakupa mahitaji.
Hautamlemea mtu na wala hutatabika kwa ajili ya mtu. Ukiwa unafanya kazi kwa bidii, utapendwa na watu, kwa sababu dunia inawataka watu wanaofanya kazi. Ukiwa unafanya kazi kwa bidii, hautakuwa mzigo wa mtu, kwa sababu ile kuwa na ari na bidii ya kazi itakufanyia hazina ya baadaye. Hata kama hutapata muda huo, lakini kwa baadaye mtu anapotafuta mtu bora wa kufanya jambo fulani, utafikiriwa wewe kabla ya watu wengine. Kazi inatoa nafasi kubwa sana katika maisha ya Wakristo. Mara nyingi watu wanaacha imani kwa sababu ya kule uvivu wa kufanya kazi. Hata katika utumishi, unapofanya kazi sio lazima utegemee kulipwa, lakini unamtazama Mungu na haki yake. Mungu anajua namna ya vile atakavyokulipa. Yusufu alifanya kazi kwa bidii katika nyumba ya Potifa. Potifa alimpa nafasi ya kutawala nyumba yake. Hata kama aliingia gerezani, gerezani kule akufanya kazi kwa bidii na gereza likampa nafasi. Wakati huo Mungu aliruhusu apite katika maeneo hayo, na mtu mwingine angejua Yusufu amekwisha sasa, Yusufu amepotea sasa, lakini kazi na nidhamu ya kukaa kazini ilimpa kibali Yusufu cha mahali popote anapokuwepo. Lakini ile kazi ilikuwa hazina na ya kuwa mtawala baadaye, maana hakuna mtu anayeweza kusimamia watu wengine wafanye kazi kama yule msimamizi hafanyi kazi, kama yule msimamizi ni mvivu. Kwa hivyo Yusufu aliwekeza katika ulimwengu wa roho katika kufanya kazi. Kazi ni ibada, watu wa Mungu. Mtu mwingine anaweza kufikiri si kuwa mcha Mungu, si kufanya ibada ni kufanya moja mbili tatu, lakini kazi pia ni ibada kwa mtu wa Mungu. Uni olakapaya kusirebusa. Sijui kama kanisa la Mungu mnanielewa mahali mlipo. Sijui kama kuna kitu kinaingia ndani ya mtu. Ni lazima unapofanya kazi ujiwekee mambo ya muhimu. Uwe na nidhamu ya kuamka asubuhi, uwe na nidhamu ya kuweka malengo kwa ile kazi unayotaka kufanya, kuhakikisha lazima iende. Ni lazima ujipangie kwamba ukishaamka, ukishaingia kwenye ile kazi unataka ifikie wapi, na hiyo kazi ni lazima uifanye. Mtu ambaye huwezi kufanya kazi ni rahisi sana kuvamiwa na shetani, akakuingizia habari ya tamaa, akakuingizia habari ya wizi, akakuingizia habari ya wivu. Unajua wivu unakuja, watu waliofanikiwa sasa, kwa nini huyu amefanikiwa? Unaanza tu kumchukia, hakuna sababu. Wewe kwa sababu hufanyi kazi unapata hilo pepo la shida na kuingia kwenye uhitaji mkubwa. Hata wakati mwingine tunapotangaza matoleo mazuri tu, tunataka tufanye kazi ya Mungu hapa. Mtu asiyefanya kazi hana chochote, kwa hivyo atakuwa anachukia matangazo kana kwamba yanamgusa yeye, yanamsema yeye. Kwa hivyo nidhamu ya kazi kwa mcha Mungu ni ya muhimu sana. Watoto wadogo mliopo hapa kwa sikukuu yenu ambayo mnaifanya, mnapo kazi, mwapo nyumbani, hakikisheni kwamba mnafanya kazi. Kwa kufanya kazi ni ibada. Huwezi ukasema wewe ni mtoto umeokoka alafu ni mvivu kazini. No. Kila kazi unaofanya ni lazima uwe na nidhamu ya kazi yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema asiyefanya kazi asile. Ndio maana Mungu alipoumba alimwambia Adam uilime na kuitunza bustani. Adui wa kazi ni uvivu. Uvivu kisha ingia ndani ya maisha yako, utakuwa ni adui wa mtu yoyote. Kuna magomvi mengine katika familia sio ya lazima, yanatokea kwa sababu kuna mmoja ametegea majukumu yake, hajafanya inavyotakiwa. Bwana tusaidie sana. La mwisho amesema wazazi ni vikwazo. Magomvi ya kila siku ndani ya nyumba, watoto wanasikia haya, yanapelekea watoto kukosa imani. Wakati mwingine wanaona mnamcha Mungu, lakini vile magomvi yenu mnayasababisha, wanaona kabisa kwamba huyu Mungu anapoabudiwa na kwa njia ya magomvi hivi haiwezi kuwa inapendeza, wanakata tamaa. Kikuta familia nyingi, watoto wengine wameingia kwenye makundi mabaya na uharibifu kwa sababu nyumbani kwao pamekuwa ni uwanja wa kivita. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana wazazi kuto Onyesha hali ya magomvi kwa watoto wetu. Yamkini kama kuna jambo lolote ambalo haliko sawa, tuwe na nafasi na muda wa kudiscuss nje au kujadili nje ya wao. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Ukiepuka hivi vikwazo, manake utapata nguvu ya kuendelea na Injili. Ukiwa ni mtu ambaye unaondoa woga katika maisha yako, unajitenga na makundi mabaya ambayo haiendani na wewe mcha Mungu, na unafanya kazi kwa bidii na unaondoa kuwa kikwazo cha magomvi katika familia, Mungu atakusaidia na hivyo vikwazo vya kuiacha Injili havitakuwa pamoja na wewe, bali utaendelea. Kwa hivyo unaona vikwazo hivi vimetajwa ni vichache, lakini kunaweza kukawa vikwazo vingi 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 vipo ambavyo havijaorodheshwa hapa, lakini Mungu amesema na wewe kupitia hivi vichache, ameona ndivyo ambavyo uvisikie na viweze kukusaidia. Pengine hata vingeongelewa vingi, vile vingine havikuhusu sana, lakini hivi ndivyo ambavyo Roho wa Mungu ameona vinakuhusu ili vikusaidie au vilisaidie kanisa kutoka kwenye kuiacha Injili. Kuna watu wengine wanaiacha Injili sio kwamba ni nini, ni shida hizi hizi mojawapo hizi zipo hapa. Kwa hivyo Mungu akusaidie wewe ulioko hapa, usiwe mmojawapo ambaye siku moja nitasikia eti umeiacha Injili kwa sababu ya kikwazo kimojawapo katika hivi. Uendelee kuwa jasiri, uendelee kujua Mungu amekuteua, uendelee kujua Mungu anakupenda, na uendelee kujua kwamba Mungu atakushindia, kwa sababu neno linasema tunashinda zaidi ya kushinda kwake yeye atutiaye nguvu. Tunayaweza yote kwake yeye atutiaye nguvu. Kwa hivyo hautaweza kwa wewe peke yako, lakini unapokaa ndani ya Kristo, Kristo atakuwezesha sana. Kristo atakupa nguvu, Kristo atakutia joto. Utaona uwepo wa Mungu unakupa neema ya kusonga mbele kila siku.